Mtu hatakiwi akatia shaka katika ahadi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katuahidi ahadi mbalimbali katika kitabu chake kitukufu. Kwa hiyo anaposoma mtu aya za Qur'ani mbalimbali ambazo zinatuahidi katika baadhi ya mambo, basi hatakiwi akatia shaka. Mfano, mtu pengine kasoma Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad, hakika sisi tutawanusuru mitume wetu na wale ambao walioamini katika maisha ya dunia. Sasa mtu asije akasema mbona Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatunusuru na sisi ni Waislamu, ni waumini, lakini ni wanyonge ukilinganisha na maadui zetu na wale makafiri ambao wanatutawala katika huu ulimwengu. Lakini mtu anaweza akasoma pia aya ya Qur'an al-Karim, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaposema man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, yeyote yule ambaye atakayefanya mema na akawa ni muumini wa kweli, basi huyo tutamhuisha, yani tutampa yeye maisha yaliyokuwa mazuri. Wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun, na tutawalipa katika maisha ya akhira ujira ambao utakuwa unanasibiana na yale mema ambayo walikuwa wakiyafanya. Lakini pia mtu akisoma uduuni astajib lakum, niombeni nitakujibuni. Sasa hizi zote ni ahadi ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazieleza katika Qur'ani al-Karim. Mtu anaweza akazisoma ahadi hizi ikamjia shaka katika moyo wake, akajiuliza, mbona mimi ni muumini Muislamu, nafanya mema, naswali, lakini mbona siishi katika maisha mazuri? Au mtu akasema mimi naomba dua, lakini mbona Allah Subhanahu wa Ta'ala haijibu dua yangu? Kwa hiyo yote haya yanaweza yakampitikia mtu katika moyo wake, akaanza kutia shaka katika jambo hili. Al-Imam Ibn Athaillah Sakandari anatutanabahisha katika hii hikma kwamba haitakiwi sisi tukatia shaka katika habari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ahadi zake, na tukamdhania vibaya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu japo kwamba kweli Allah Subhanahu wa Ta'ala katuahidi, lakini yeye ndiye ambaye aliyeahidi. Kwa hiyo yeye ndiye ambaye anayejua ile hikma au anayejua ule uhakika wa ile ahadi ambayo kaiahidi, wakati gani itatokezea, na yeye anafanya anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuwezi kumlazimisha Mwenyezi Mungu akafanya tunavyotaka sisi, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye anafanya vile anavyotaka.